Wapi sura yangu? Nitaweka wapi sura yangu? Mwambino, ndege inakuja wiki ijayo. Ndege yake inakuja wiki ijayo. Nitaweka wapi sura zangu? Sura yangu nitaweka wapi ndugu yangu? Katoka kusaini juzi, katoka kusaini Dodoma juzi, katoka kusaini. Helikopta inaingia. Nitaweka wapi sura yangu? Jamani?
Kuna story ambazo zilikuwa zinaendelea sana, and of course hii ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 8 kuhusiana na story ambayo Diamond Platnumz alitoa kwamba anataka kununua helikopta, na aliandika kupitia Insta story yake kwamba alimshukuru Mungu kwa kununua helikopta yake, na alisema kwamba itafika siku za hivi karibuni, na hiyo ilikuwa ni mwezi wa 8 mwaka wa 2022. Sasa kwa ule mwaka helikopta ilichelewa kufika na haikuingia mpaka leo hii tunavyozungumza, helikopta ya Diamond Platnumz bado haijaingia hapa mjini. Sasa moja kati ya watu ambao walitoka hadharani na kuzungumzia kwamba Mwambino hana uwezo wa kununua helikopta ni Mwijaku. And of course hilo ni jina ambalo analitumia kumuita Diamond Platnumz kama hashtag yake, huwaga anaitumia sana kumwambia hivyo. So kuna maneno mengi sana ambayo aliyaongea, aliponda vitu vingi sana kwamba Diamond Platnumz hana huo uwezo wa kununua helikopta cause ana hiyo hela. Helikopta ni pesa ndefu sana kuimiliki na kulipia gharama ambazo za kukaa hapa Bongo, kulala na vitu kama hivyo. Sasa Mwijaku amekuja kufunguka leo hadharani na amesema kwamba sura yake ataiweka wapi baada ya kujua kwamba Diamond Platnumz anashusha helikopta yake, na watu wengi wamekuja kuzungumza kama Mwijaku anafanya promo hivi, inawezekana Diamond Platnumz ndo amefanya hili swala la kumlipa Mwijaku ili amtangazie hiyo helikopta yake ambayo inafika. Kwa upande wa Diamond Platnumz mwenyewe hajaposti kitu chochote kuhusiana na hiyo issue, na Mwijaku ameanza kuiongelea. So ukiona Mwijaku anaongelea kitu jue kina uhalisia wake na kina ukweli, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo ameviongelea kabla Diamond Platnumz hajavifanya na kweli Diamond Platnumz alivifanya. So Mwijaku ameongea vitu vingi sana, nataka nikuplayie hii video iangalie vizuri sana namna alivyolalamika kwamba hiyo sura yake ataiweka wapi, na watu wengi sana wamekuja comment kuhusiana na hiyo issue ambayo Mwijaku amejiuliza hiki kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz, yeye sura yake ataiweka wapi. Na hii video ambayo ameposti ameandika na caption kwamba why ununue used ya mwaka 1980, why, kwamba hiyo helicopter pia ambayo ananunua ni used.
Nitaweka wapi sura yangu? Nitaweka wapi sura yangu? Mwambino, ndege inakuja wiki ijayo. Ndege yake inakuja wiki ijayo. Nitaweka wapi sura zangu? Sura yangu nitaweka wapi ndugu yangu? Katoka kusaini juzi, katoka kusaini Dodoma juzi, katoka kusaini. Helikopta inaingia. Nitaweka wapi sura yangu? Jamani? Nani nitaweka wapi sura zangu? Sura nitaweka wapi? Mpumbavu kanunua ndege, helikopta inaingia. Wewe unabisha nini? Mimi ndo nakwambia helikopta inatoka South Africa, acha ubishi. Na juzi Dodoma kaenda kusaini kibali cha kuingia helikopta, ndio inaingia wiki ijayo hapa. Ndio maana amesema mziki usubiri.
Sasa ngoja kwanza. Wewe
Hiyo helikopta itakuwa inapaki kule. Ndio maana unaona juzi kaposti kasemaje, swala la mziki lisubiri. Kwa nini hiyo swala la mziki lisubiri? Na kishindo kinakuja, sio utangazaji. Ni helikopta inakuja wiki ijayo inaingia. Tutaweka wapi sura zetu ndugu yangu?
sasa wewe
Ameshalipia yani pale mwanzo alikuwa anataka ikae huku Masaki pale. Baadaye akaambiwa Masaki gharama kubwa, ndio akaenda wizarani, wamemruhusu anapaki airport pale, zinapaki pale. Sasa ndio inaingia wiki ijayo. Tutaweka wapi sura zetu?
jishushe, jishushe.
Eh? Siwezi kujishusha. Hii nijishushe huyu mpumbavu nini? Hiyo hapo naondoka na helicopter used. Na naondoka natambaa na helicopter used, sio mpya. Na ni kweli sio mpya. Inakuja lakini sio mpya. Imepata vibali lakini sio mpya. Hapa used ndio naondoka nayo. Helicopter used. Helicopter ndio umenunua helicopter Mwambino, lakini used.
Au sio yake?
Ni mtumba helicopter mtumba. Tunataka helicopter mpya, ulisema unanunua mpya. Ile mtumba inaingia wiki ijayo, ni mtumba, usiwadanganye watu umepiga rangi. Nitaweka ya kwake. No, hii ya kwake. Kwa sababu hata vibali vya kupaki pale vimekuja vya kwake, tutaweka wapi sura zetu? Sura yangu nitaweka wapi mie? Helicopter ndugu zangu inaingia, ndio kishindo anachokuja.
So hiko ni kitu ambacho amekizungumzia Mwijaku, and of course nataka nikuonyeshe tu hii post ambayo Diamond Platnumz aliposti kuhusiana na swala la muziki kamaliza na kuna vitu vya kuvifanya, na of course nataka ni kuoneshe hapa hiyo post ambayo aliposti, kama nitaikuta hapa, vitu vingi sana ambavyo alivizungumzia Diamond Platnumz.
Nitaweka
Hopefully hiyo posti ni kama haipo sasa hivi, kama kaifuta hivi. Alizungumza vitu vingi sana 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 kuhusiana na vitu ambavyo atakuja Kuvifanya na project ni hapa, of course nimeiona. Alisema kwamba nadhani kwenye media nimemaliza, niendelee na shughuli zangu zingine sasa, au kuna mahala pamesalia? All the Switch, Mashamsham, Weekend Shows, Wasafi TV and Singeli show kwa radio, kwenye muziki mnisubiri kidogo, bado na jambo langu kwanza, Wasafi TV na Wasafi FM. Sasa hilo jambo ambalo analo inawezekana kawa ni helikopta ambayo Mwijaku amezungumza hapo kwamba Diamond Platnumz anashusha helikopta, na kuna watu wengi sana ambao wamekuja comment hapa, wengine wameandika weka mwenge, huyu jamaa kawa propaganda, anajitahidi sana. Huyu amekuja kuandika sema Mwijaku anapata hela yake kwa tabu sana, akila bata acha aachwa isee, eti naondoka na used. Nunua helikopta yako kwanza mpaka acha kusema ni mitumba. We Mwambino anakuangalia tu, we subiri hakisha of course akaja kuandika hapa maneno mazito kidogo. Sema huyu akaja kuandika Mwijaku huna tofauti na virus wa Diamond, yani kila kitu una muhataki, eti kapiga rangi, blessed promoter of this generation. Watu wengi sana walikuja kuandika hapa kuhusiana na hiyo video ambayo ameweka hapo Mwijaku, na yeye anasema kwamba anaenda na msemo wa helicopter ni used ambayo ananunua Diamond Platnumz. So kwa mujibu wa Mwijaku tutegemee kuona Diamond Platnumz anashusha helicopter siku za hivi karibuni, ambapo yeye anasema sura yake ataiweka wapi.
Masaki pale. Baadaye akaambiwa Masaki gharama kubwa, ndio akaenda wizarani, wamemruhusu anapaki airport pale, zinapaki pale. Sasa ndio inaingia wiki ijayo, tutaweka wapi sura zetu? Eh?
Jishushe.
Siwezi kujishusha. Hii nijishushe, huyu mpumbavu nini? Hiyo hapo naondoka na helicopter used. Na naondoka natambaa na helicopter used, sio mpya. Na ni kweli sio mpya. Inakuja lakini sio mpya. Imepata vibali lakini sio mpya. Hapa used ndio naondoka nayo. Helicopter used. Helicopter ndio umenunua helicopter Mwambino, lakini used.
Mtumba.
Ni mtumba helicopter mtumba. Tunataka helicopter mpya, ulisema unanunua mpya. Ile mtumba inaingia wiki ijayo, ni mtumba, usiwadanganye watu umepiga rangi. Nitaweka ya kwake. No, hii ya kwake. Kwa sababu hata vibali vya kupaki pale vimekuja vya kwake, tutaweka wapi sura zetu? Sura yangu nitaweka wapi mie?
Hatari, hatari, hatari.
Helikopta ndugu zangu inaingia, ndio kishindo anachokuja.
So hiko ni kitu ambacho amekizungumzia Mwijaku, na of course nataka nikuonyeshe tu hii post ambayo Diamond Platnumz aliposti kuhusiana na swala la muziki kamaliza na kuna vitu vya kuvifanya, na of course nataka ni kuoneshe hapa hiyo posti ambayo aliposti, kama nitaikuta hapa, vitu vingi sana ambavyo alivizungumzia Diamond Platnumz.
Nitaweka.
Hopefully hiyo posti ni kama haipo sasa hivi, kama kaifuta hivi. Alizungumza vitu vingi sana sana. Wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapa, unadhani ni kweli Diamond Platnumz anashusha helicopter? Cause yeye mwenyewe hajaongea kitu chochote kile kupitia Instagram account yake, lakini Mwijaku ametusanua hapo kwamba helicopter ya Diamond Platnumz inafika. Wewe comment yako hapo, and of course subscribe and make sure to turn on alama notification. Hii ni TV na squad hapo kwa ajili ya habari nyingi zaidi.